Yezayo bane, mambo vipi? Karibu sana kwenye iycsigntv. Jina langu naitwa Malu Tony the African Mufasa PhD, the MVP Professor, the Therapist. Bana, leo tumepata bahati ama hona ya kukutana na the President, kiongozi wa Lubaka lwa Mbembe Mbondo hapa kwetu jijini Idaho. Kiongozi, kwanza nikukaribishe, karibu sana.
Asante sana.
Yes, bila shaka hii ni mara yako ya kwanza kututembelea iycsigntv.
Bila shaka.
Yes, tumeshukuru sana kwa ujio wako.
Asante pia tena.
Yes. Kabla tujaenda mbali sana, nafikiri kila mtu anajua kwamba ni kiongozi wa Lubaka. Kiundani zaidi tuambie wewe ni jina lako unaitwa nani na mambo kama hayo.
Okay. Ndugu mtazamaji, tunakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kama jinsi nilivyoulizwa na mtangazaji, ni kusema kwamba majina yangu naitwa Wilonja Msenwa Abongela William. Lakini jina ambalo niko nalo maarufu sana hapa kwetu Idaho ni William, lakini majina yangu ni Wilonja Msenwa Abongela, ndo majina kuzaliwa.
Okay. Na wewe hauna hizi vitu wanaita vijana zima preno na nini, hauna hizo vitu?
Preno yangu ndo hiyo nimesema kwamba William, napenda kuitwa William. Ndo jina la kijana, lakini jina langu la ambalo nimepewa na baba na mama ni Wilonja.
Okay. Okay. Wewe kwa wasio kujua kiundani, wewe ni mtu wa aina gani?
Kwa wasionifahamu, mimi ni mtu ambaye na cha kwanza napenda watu, napenda kujenga mahusiano mazuri na watu.
Okay.
Na la tatu, napenda kuwa karibu na watu.
Okay.
Na pia mimi ni mpole. Si sana ule upole wa kukaa kimya. Mimi ni mpole yule ambaye yani wakati mwingine unaweza ukanisema vibaya, mimi nanyamaza. Huu ndio upole.
Okay.
Unaweza ukanidhulumu kitu changu, badala ya kukufanyia mabaya kurudisha ule ubaya, lakini mimi nachagua kunyamaza. Huu ndio upole ambao namaanisha.
Okay. Na hili nakuhakikishia kila kijana ambaye anakujua ni kweli kabisa, hiyo ndo tabia yako. Na nikupongeza sana kwa hilo, sio kila mtu yuko hivyo.
Asante sana.
Yes. Okay, twende sasa kwenye ambacho tulikuitia hapa. Nafikiri kila mtu anataka kusikia. Debit yako ya kutoka kwenye kuwa kijana wa kawaida na kuchukua uongozi, hii ilianzaje? Nini kilikushawishi? Nini kilikupush mpaka ukataka kuja kuwa kiongozi wa vijana hapa kwetu Idaho?
Asante sana. Kitu ambacho kilichonishawishi mimi na kilichonifanya mimi nitoke kuwa kijana kawaida hadi kuwania nafasi ya kuwa kiongozi wa vijana Mabondo ni kusema kwamba ni kwa sababu ya ndani yangu mnakuwaga shauku ya uongozi.
Okay.
Na kama nilivyosema zamani, mimi napenda kuwa karibu na watu na napenda watu.
Okay.
Nikaona kwamba hii inaweza kuwa nafasi ya mimi kutimiza yale maono ambayo niko nayo ndani yangu, kwa sababu tayari nimeshapenda watu, napenda kuwa karibu na watu. Na kwa sababu ya hivyo, yani itakuwa rahisi mimi kutimiza yale maono yangu ambayo nilikuwa nayo tangu zamani ya kuwatumikia vijana.
Okay. Okay. So hii ilikuwa ni dream yako kabla kabisa kuja kwako.
Kabla kabisa yani.
Okay. Okay. Na ulivyokuja kuitumikia, uliweza kutimiza hiyo ndoto yako, ulifanya kile ambacho unataka kufanya?
Kwa nafasi kubwa imewezekana, kwa sababu ukiangalia tulivyochukua usukani wa kuongoza vijana, tulivyokuta na hadi sasa tulipo, mabadiliko ni mengi sana katika utumishi.
Ndio. Ndio.
Hata kwa macho tu mwenyewe unaweza kaona, unaweza kashuhudia mambo ambayo tumeyafanya.
Ndio.
Na inadhihirisha kwamba yale maono ambayo nilikuwa nayo kiasi kikubwa yametimia.
Of course. Ya huko kwenye nini ulifanya, tutafika huko. Ya tutafika huko. Process ya kuweza kuwania na mpaka kuja kuwa kiongozi wa vijana hii hapa inafanyika vipi? Ni kwamba kuna sehemu unaenda unaandika karatasi, iko vipi? Huo utaratibu uko vipi?
Okay. Yeah. Mchakato wa kuwania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa vijana, kwanza itabidi kwanza nikurudishe kwanza nyuma kidogo kwanza ujue kwamba hawa vijana wanatokanaje, walikujaje.
Nyuma. Okay.
Sijui kama utafika huko, lakini kwanza nataka kwanza tujue kwanza hapo kwanza.
Of course, of course.
Ni kusema kwamba ndani ya Marekani kuna Emmaus.
Okay.
Emmaus ni uongozi wa Babondo Marekani mzima. Kisha kuna wa the state. Wa the state ndo wale sasa wenyekiti wa Babondo ndani ya state.
Okay.
Alafu pia ndo wakaona kwamba Hivi tumeshakuwa wengi sana na vijana wako wengi sana, lazima hata tuanzishe ingine tawi ambayo itakuwa natuwezesha sisi kama kamati ya Mbondo kufikia yale malengo yetu kwa urahisi kwa wa vijana.
Ndio. La vijana. Mhm. Mhm. Mhm.
Kisha ndo wakaanzisha umoja wa vijana wa Babondo.
Mhm.
Wakaona kwamba pia tushakuwa wengi na wamama wako hapa na wenyewe pia wana mambo yao, masemina, masherehe zao zile za ma women's.
Mm. Mm. Mhm.
Sisi wanaume ni vigumu sana kuwafikia wale wamama.
Ndio.
Lazima acha tuanzishe hii emo hapa mama ndani ya hiyo state, ili kwamba zile hitaji za wamama na ziwe zinawafikia kwanza ule mwenyekiti wa kina mama, kisha ule mwenyekiti wa kina mama na yeye pia anapeleka ripoti kwa mwenyekiti wa state.
Mm. Mhm. Okay.
Sasa swali yako inakuja kwamba mchakato wa kumpata kiongozi wa vijana unafanyikaje?
Mhm.
Inakuwaga hivi.
Mhm.
The state, yule kiongozi wa state yule ya Mbondo, wakati muhula wake, tuseme muhula wetu unakaribia kuisha, yeye atamteua mwenye kiongozi yule ambaye atakahusika na mambo ya uchaguzi.
Mhm. Kuisha. Mhm. Okay.
Kwa Kifaransa wanamuita CENI, ule yani ule chef wa CENI, yule mwenyekiti wa CENI.
Mhm. Mhm. Ndio. Mm.
Yule sasa ndo atakuwa pale kwa ajili ya kuambia watu utaratibu wa uchaguzi, lakini pia atakuwa pale kwa ajili ya kupokea maombi ya wale ambao wana ndoto za kuwa viongozi.
Mm. Mhm.
Na yeye atatoa taratibu wote mwanzo mwisho na tariki za uchaguzi na wakati wa kutangaza, kila kitu itakuwa inahusiana na huyo mwenyekiti wa CENI.
Mm.
Nafikiri huu ndo mchakato wa kuwapata viongozi.
Okay.
Na baada ya hapo kampeni sijui kama utafika okay, lakini hata kwa nisha kwanza hapo.
Okay. So umesema kwamba utaratibu unasimamiwa na kiongozi wa uchaguzi, lakini huyu kiongozi wa uchaguzi anachaguliwa na kiongozi ambaye alikuwa anatumika kwenye muhula ambao unakwenda kuisha.
Ndio. Wa emu ya Mbondo.
Aha. Na wa vijana pia anachagua pia ama ni yule ndo anachagua kila kitu?
Yule yule ndo anachagua, alafu yule anasimamia zile kamati, anachagua, anasimamia ile mauchaguzi yote, kwa maana uchaguzi mara nyingi unafanyikaga siku moja.
Mhm. Mhm. Okay.
Ndio.
Okay.
Kama kwa mfano mimi tulivyochaguliwa, tulichaguliwa na mwenyekiti wa emu ya Mbondo pamoja na mwenyekiti wa emo na mwenyekiti wa vijana kama ndo mimi.
Mhm. Mhm. Yes.
Sasa kwa wakati ule kulikuwa na tatizo kidogo kwa upande wa kina mama, kwa walikuwa yani kulikuwa kunakosekana watu ambao wana shauku ya kutaka kuja kugombea.
Mm. Ya kutaka kuja kuchagua. Okay.
Sasa ikaonekana kwamba nafasi yao hakuja kuwa mtu bado, lakini baadaye tena wakajitolea na huyu mwenyekiti wa CENI akafanyizia uchaguzi.
Mm. Mm. Okay. Okay. Hapa kwenye mwenyekiti kuchagua mtu atakayesimamia uchaguzi. Hii hauhisi kama ndio inaweza ikachochea kwamba anachagua mtu ambaye anataka and then inakuja kuwa chachu ya kuja kuleta kiongozi mwingine ambaye anakuwa bado yuko kwenye mikono yake? Haiwezi. Mhm.
Hiyo ni kweli. Zamani ilikuwa hivyo, lakini tulichokishuhudia kwa huu muhula wetu,
Mm. Mhm. Ndio.
hicho nachosema kwamba kilikuwa kinachangia migogoro sana.
Mm.
Ye mwenyekiti akimchagua mtu yule ambaye anajua atampa favor, na ye mwenyekiti huyo aishamwambia mtu fulani, aishamtaja wewe gombea, na ye ule mwenyekiti ambaye ndo aishamtaja wewe usimamie uchaguzi, kwa maana yani ule mwenyekiti atampa mamlaka yule mtu wa CENI, umpitishe huyo.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Yes.
Sasa zamani ilikuwa hivyo, lakini baada ya kuona hizo changamoto zinatokea mara nyingi sana, watu wakakaa chini wakaona hapana, acha tubadilishe.
Mhm.
Huyo mwenyekiti wa CENI huyo, sisi raia tuwe tunamchagua.
Mhm. Mhm.
Sisi tumchague. Kwa maana tukimchagua hatakuwa na upande wote ule ambao atakuwa anaegemea, atakuwa iko neutre pale tu.
Ndio. Okay.
Sasa hivi yani kwa mfano sisi tulivyofanya uchaguzi, yule mwenyekiti wa CENI alichaguliwa kwanza.
Mhm. Ndio.
Walifanya uchaguzi pale ile parke ya Anna Morris, mzee Akolo akapita akawa mwenyekiti wa CENI, na kisha baada hapo akaleta zile taratibu zake za uchaguzi na uchaguzi ukafanyika, matokeo yakatoka, hapakukuwa na vurugo.
Mm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Na aliyeshindwa akashindwa, aliyepata akapata, vitu kama hivyo, na hadi sasa mambo yako shwari kabisa.
Okay. Okay. Okay, nafikiri nimeelewa sana hapo na kila ambaye anatazama sasa hivi ameelewa taratibu ziko vipi.
Asante sana.
Okay, wewe kabla ya kuja kuwa kiongozi wa vijana, uliwahi kuwa kiongozi sehemu popote, sehemu yoyote?
Ndiyo.
Mhm.
Mimi nakumbuka wakati niko darasani, kwa maana mimi nilifanya nani, nilifanya leadership, nilisomea uongozi chuo kikuu miaka 4 huko Tanzania.
Mm. Mm, okay. Okay. Okay.
Na katika mambo ambayo nimefundishwa mimi ni kusema kwamba kwanza elimu yenyewe haitoshi.
Mm.
Japo kuwa unaweza kuwa una kipaji, yaani kipaji pekee hakitoshi.
Mhm. Ndiyo.
Unaweza kuwa na kipaji lakini unahitaji tena upate elimu ili kwamba uelekezwe sasa.
Elimu. Mm. Ndiyo.
Upewe zile kanuni ya ile kazi ambayo unataka kufanya sasa, japo una kipaji tayari.
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa na kipaji na niko na kipaji hicho na napenda kuongoza watu.
Mm.
Cha kwanza mimi niliwahi kuwa mwalimu wa kwaya kwa muda wa tangu 2011 hadi nilivyokuja Marekani.
Okay.
Hadi 2016 ndo nilivyokuja Marekani. Tuseme kwamba kwa sababu haraka haraka inaweza kuwa miaka 5 niko mwalimu wa kwaya pale katika kanisa la Makerubi.
Mm. Karibia 5. Ah, okay.
Lakini pia pale kanisani niliwahi kuwa mwenyekiti makamu wa vijana pale kanisani vile kwa muda wa miaka 2.
Ah, okay. Mm.
Na nakumbuka experience nyingine yangu ya uongozi wakati tunakuja MNMC, wakati tunakuja huku Makigoma MNMC.
Mm, mm.
So je, pale hotelini pale mara nyingi walikuwa wanasema mchagueni Kapita hapa, mchague Kapita kuwaongoza hapa kwa muda wa wiki moja.
Yes. Mm, mm, mm. Ule muda wa ile wiki. Mm.
Sasa
Ukachukua kijiti pale.
wakanipa wazee kabisa hivyo, wakasema huyu mtoto wa Bongela huyu awe kiongozi, mtoto wa Chibongela awe kiongozi.
Okay. Mm.
Na wainspektere wa masomo ambao wananizidi elimu, wananizidi ujuzi, wananizidi vitu vingi sana, wakaniona mimi nafaa kuwaongoza pale kwa muda wa wiki moja.
Mm. Ndiyo.
Na kweli nili kweli ya hivi iko sawa.
Yes. Yeah, iko sawa.
Kweli ya wale wazee pale wenye ujuzi zaidi yangu, wenye taaluma zaidi yangu, wana ma bachelor degree, wakaniona mimi nafaa kuwaongoza pale, wakasema huyu mtoto wa Chibongela achukue usukani hapa kwa muda wa wiki moja.
Mm. Atuongoze.
Kweli ikawaongoza pale, haikukuwa rahisi, ilikuwa unaenda kuchukua ripoti kwa wale watu wa OIM, unawapelekea, unachukua wale watu wa UNHCR wakifika pale watamuuliza kwanza Kapita kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Mbo ile sometime nilikuwa nafanyizia meeting, mikutano pale.
Unaongoza.
Na wafanyizia meeting pale. Wale wamama wakiwa na shida, tunakosa sabuni, hakuna maji, hakuna chakula, mimi napeleka kule kwa watu ambao wanaopika chakula pale.
Mm, mm, mm.
Sasa ilikuwa kazi ngumu sana, na kweli niliweza, na mambo yote yalikwenda fresh kabisa, wala hakukuwa na shida.
Mhm. Okay. Hii ndio ilikushape wewe kuja kuwa kiongozi ambaye hupo leo, si ndio? Okay, tuzungumzie sasa uongozi ambao ulikuja kuchukua hapa baada ya kufanya kuchukua uongozi ukaanza kuongoza. Nataka nijue ulikuja na plani gani ya kutaka kuja kuongoza vijana, kwa sababu vijana sio mchezo. Vijana ni watu ambao kidogo kuwaongoza naomba akili ya ziada. Wewe ulikuwa umejipangaje? Na ulihisi kwamba kweli utakuja kuweza?
Swali nzuri sana.
Mm.
Ukiangalia vijana wetu wa hapa kwetu Idaho, na ukiangalia historia ya nyuma sana, na nikiangalia viongozi wengine ambao walionitangulia jinsi walikuwa wanaongoza hawa vijana, kwa upande wangu mimi niliona kwamba labda sitaweza.
Mm, mm. Ndio. Mm. Mm.
Lakini pia kitu kingine ambacho kilinipa wasiwasi, niliona kwamba kama wanijui hivi, nilihisi kwamba labda kama wanijui, kwa maana mimi nilikuja hapa kweli kisha nikahamia Wisconsin, nikakaa huku muda wa miaka 2.
Mm. Yeah. Okay. Mhm.
Sasa hizi generation zao ambao wamekuja kuja hawa na hao ambao Alikuwa na miaka 18, 16, ashakuwa na miaka 18.
Mm.
Kipindi mimi niko kule, yani kama vile anijui tena.
Yeah.
Nilihisi kwamba hiyo itakuwa changamoto kwangu kwao. Itawezekanaje mimi niongoze watu ambao wasionifahamu?
Mhm.
Sasa plani yangu sasa ambayo tulikuja nayo sasa ili kwamba tuweze sasa kutimiza yale malengo yetu. Kitu ambacho kilitusaidia cha kwanza, kamati yetu.
Mhm. Mm.
Mimi nilipiga hesabu kwamba hii kamati yetu lazima kuwepo na mchanganyiko ndani ya hii kamati yetu. Tulichokifanya, kamati yetu ilikuwa ina watu 18, 11 hadi sasa.
Mm. Ndio.
Hakuna ambaye hajawahi kujiuzuru. Ina watu 11.
Hakuna aliyevua viatu tena choka.
Hakuna mpaka sasa. Nawashukuru sana.
Ndio.
Yeah, ile kamati yetu ukiangalia mna wabinti 1, 2, 3, wabinti watatu. Mna dada mwingine hivi ambao tuseme ni wanne, wabinti ni wanne na sisi wanaume ndo tunaelezea hiyo hesabu hapo.
Ndio.
Sasa kitu cha kwanza ambacho sisi tulitaka ili watu tufikishe malengo yetu,
Mm. Mm.
tuliona kwanza tuwafikie watu. Hapa kuna vijana wengi sana, lakini hatujui wako wapi.
Mm.
Kila mtu huyu yuko Caldwell, huyu yuko Nampa, huyu mwingine yuko Boise, mwingine yuko Twin Falls.
Boise. Mm.
Lazima kwanza tuwafikie watu, kwa maana hauwezi kuwa kiongozi bila watu. Hiyo haiwezekani, lazima uwe na watu.
Haiwezekani. Mm.
Na katika maisha waga kuna wafuasi na wafuatwa.
Mm. Mm.
Wale ni wafuasi, wanahitaji wafuatwa pale walipo, ili kwamba tuwalete pamoja, tuwasogeze huko na tuishi maisha ya umoja. Hayo ndio yalikuwa kwanza malengo yetu hayo. Na kupitia hii kamati yetu hii, hao kina Da Furaha, Da Tunza, Da Furaha Esperance, Da Eme,
Mm. Mm.
walitusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuwafikia wale wadada wale. Tuseme kwa ni wao kabisa, walitusaidia kwa kiasi kikubwa, yani tuseme 70% kuwafikia wadada wote ambao nawaona hapa, walitokea kwa mikono yao watu wao.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni rahisi wao kuwafikia na wakawaleta pamoja. Na wao walifanya kwa moyo mkunjufu kabisa na kwa moyo ile nia, wanafanya kitu kile ambacho wanakipenda kabisa. Ilikuwa inakuwa kiongozi huyu hapa, kiongozi huyu hapa, kiongozi huyu hapa, mimi namfikia, kiongozi huyu hapa namfikia. Tulikuta kwa orodha yao kwa utawala ambao uliopita, tulikuta wana vijana kama 30, lakini si tu
Ulipita. Mm. Two. Wow.
vijana 30 tu, lakini tulivyoingia sisi tukawa kwa muda mfupi tu tukawa vijana kama karibia 100, vitu kama hivyo. Hiyo yote kazi imefanyika na kamati, si mimi tu bali ni kamati, wakina Masi Mbuto, wengine wote wamechangia mchango yao kwa kuwasogeza watu.
Mm. Mm. Hii ilikuwa ni changamoto yako ya kwanza.
Hiyo ilikuwa ya kwanza.
Ah,
Na hiyo ilikuwa changamoto, lakini pia ilikuwa plani ya kwanza kwa kuyafikia yale malengo yetu.
plani yako ya kwanza. Mhm.
Sasa baada ya wao kuja, tushawasiwaisha kuja, ilikuwa ni rahisi sasa sisi kufikisha zile agenda zetu, kwa maana wameshatufahamu na sisi tumeshawafahamu.
Mhm. Yes.
Wameshaona kwamba tuna ukaribu na wao, tunawapenda, tunawajali.
Mm. Mm.
Yani ilikuwa ni rahisi sana wao kutusikiliza sana kabisa. Baada ya hapo hatukuwa kupata ingine changamoto yoyote ile baada ya sisi kuwasogelea.
Okay. Okay. Hii agenda yenu hii, plan. Of course kila kiongozi lazima aje na plan yake. Mimi ukizungumzia nchi nyingi utasikia huyu ndo alikuja kuanzisha sijui economy, ya mwingine akaja kujenga. Nyinyi mlikuja na plani gani? Ilikuwa nini? Sawa, kuna hiyo kuleta watu pamoja, nini na nini na nini na nini.
Okay. Ya kwanza ilikuwa hiyo kuleta watu pamoja.
Mhm.
Ya pili, sisi tuseme mimi au mimi na Mbuto
Mm. Mm.
na tunaona kwamba ndani ya vijana wetu baadhi yao wanabeba vitu vikubwa sana ambavyo vinaweza kuwa faida kwa dunia. Inaweza kuwa faida ya hapa kwetu Idaho, Boise hapo kwetu Idaho.
Mm.
Wanabeba vitu vile ambavyo vinaweza kuja kuwa faida kwa dunia.
Mm.
Kwa mfano, ndani yao kuna watu ambao wana karama za uimbaji.
Mm.
Ndani yao kuna watu ambao wana karama za kucheza mpira, wengine wanaigiza, wengine wanashuti, wengine wanafanya mambo mengi sana.
Mm.
Tukaona kwamba
Mm. Na tunahoji pia. Mm.
hiyo ni jambo la heri sana watu tukiwashika mikono kwa pamoja wanaweza wakafika mbali sana.
Mm.
Sasa plani yetu nyingine sasa ndio ikawa kwamba lazima kila kijana ambaye ndani mwake mna nuru lazima iangaze dunia.
Mm.
Ndipo pale sasa ukaona tunawasapoti vijana, tunakwenda kwenye mipira, tunawasapoti vijana, tunaandaa zile mashindano ya mpira, na ni vizuri kwa sababu ninyi mnaenda kule mnashoot ile ma event yao, ile matukio, dunia nzima inaona huyu ni Muta, huyu ni Costa, huyu ni nani.
Yes. Mm.
Dunia nzima inaona kipaji chao yani.
Mm.
Tunafanya zile ma festival za wasanii, wana perform, wanaimba wale wakina Gadibo, wakina Simon na wengine na wengine, wa Riska wana perform na ninyi mnashoot zile event.
Mm. Mm.
Dunia nzima inaona watu wanabeba nini ndani mwao, na huu ndo mwanzo wa maisha mema yenye matumaini kwa baadaye.
Mm. Safi sana.
Hiyo ni plan B ambayo tulikuwa nayo.
Yes. Tuwe tu wawazi na wakweli katika kitu ambacho kiliwashinda wengi sana viongozi wa vijana ilikuwa ni kuwafanya wawasikilize. Ah? Wewe bila shaka wanakusikiliza. Wewe umetumia nini, kuna ndumba, kuna nini umetumia mpaka vijana waweze kukusikiliza?
Okay, hiyo ni kweli.
Mm.
Na mimi nitakuuliza swali moja tu.
Mm.
Mimi nina namba yako ya simu. Asubuhi tu saa 2 hivi unakuta message.
Mm.
Malo, vipi habari yako hapo nyumbani pamoja na familia mzima?
Mm.
Unajisikiaje wewe?
Na nitafurahi, nitasema huyu kiongozi ananijali huyu. Mm.
Si kama hivyo tu, yani ndo vile hiyo ni la kwanza hilo.
Mm.
Lazima uwajali wale watu ambao unawaongoza kwanza.
Okay.
Uwajue kwa majina yao.
Mhm.
Si mimi nimekuita jina lako.
Ndio.
Kwa mfano mimi nimuite Rusia, habari yako? Atasema, "Oh kaka, umenijuaje?
Umenijuaje? Mm.
Umejuaje jina langu?" Na yeye atataka nifahamu, sio atataka nifahamu back.
Mm.
Si hivyo kuna nguvu hapo hivyo.
Na okay.
Sasa hilo hivyo, yani ni cha kwanza ni kuwajali wale watu ambao unawaongoza. La pili, nasema la kwanza ni kuwajali.
Mm.
La pili ni wewe ujinyenyekeze, wao wainuke wao. Yaani wewe kujinyenyekeza, wao wainuke. Kiongozi ni mtumishi.
Mm. Okay.
Bwana Yesu ndiye aliyekuwa mfano bora wa viongozi wote duniani mzima. Yesu ndiye aliyekuwa kiongozi na ndiye kiongozi bora duniani mzima.
Mm.
Lakini alichukua tauni, akawaosha wanafunzi wake miguu. Ndipo akasema hivi, unapotaka kuwa mkubwa ujifanye kuwa mdogo kwanza. Unaona hizo technique?
Mm.
Wewe ukijifanya kuwa mdogo, unawafanya wale wao wawe wakubwa, ile heshima itarudi kwako.
Okay.
Nilijua hivyo tangu mwanzo kwa sababu mimi nilienda, nilikwambia mimi nilienda shule, nina kipaji, lakini pia nilienda kuchukua zile kanuni za uongozi.
Umesomea. Mm.
Na tunafuata uongozi wa Yesu alipokuwa hapa duniani, alifanya hivyo.
Okay.
Jambo la pili ni kuwa na hekima. Unapaswa kuwa na hekima kama kiongozi.
Mm.
Kwa sababu si kila ukweli ndo unatakiwa usemwe, si kila ukweli ndo unakuwa kinasema. Kuna kweli inaweza kuwa ni kweli, ilitokea, ni kweli kabisa alifanya error, lakini mpaka useme jibu hapana.
Mm.
Na inaweza kuwa kweli alituma kitu mule, alituma kitu. Na wewe ninyi hamtaki kile kitu kitumwe mule. Sasa unaweza kuvuta kile kitu, unaweza kanyamaza au unavuta tu badala ya kusema. Sasa wengine Sasa ndo anapiga sasa ile, anasema sasa tushawakataza sisi kwa kufanya fanya hivi kina msikii, anawatombokea wale watu, yani una lose, unapoteza ile nguvu zako kwao.
Mm.
Mimi nakumbuka napenda kusoma vitabu.
Mm.
Niliwahi kusoma kimoja kitabu kinasema hivi: unaweza ukafanya jambo, unaweza ukabadilisha mambo hata bila kuongea. Nikupe mfano.
Mm.
Kwa mfano wewe si wewe ni mkuu wa protocol.
Ndio.
Wewe ni mkuu wa protocol. Sasa kwenye protocol yako unawapa watu mahindi. Tuseme unawapa watu chakula cha mahindi ama chakula chochote kile tu ambacho unahisi kwamba ni kinawaletea afya mbaya katika tumbo yao, yani wengine wanapata shida katika tumbo zao.
Ndio.
Utafanya nini? Utawaambia je waache kula ile chakula? Jibu hapana. Unapaswa ufikirie, labda ni kwa sababu tunawapa kiwango kikubwa ndio maana wanapata hiyo shida. Lazima acha kwa tupunguze
Mm.
kile kiwango, na kweli unapunguza kile kiwango, wale watu wanaacha kuharisha. Tuseme kwa mfano mtu anatuma video ya video tu, watu video yote tu ndani ya group.
Video zetu zile. Mm.
Zile video tu za ovyo za siasa, zile za siasa tunasema ni mbaya, vya siasa ni mbaya sana.
Sawa. Mm.
Bora utume zingine za hapa kwetu, lakini vya siasa ni mbaya zaidi sana.
Mm.
Mtu anatuma vitu vya siasa pale, baada ya kumfokea na kuvuta, wewe unamfokea ili aache. So unamfokea ili kwamba aache, unataka aache.
Ndio. Mm.
Ukivuta pia unamwambia kwamba hiki kenye ulituma ingine siku usitume.
Sio kizuri.
Si ujumbe ni tuseme ni ujumbe mbili ambazo zinaenda kwa njia tofauti.
Mm.
Ili kuvuta ni ujumbe vile kwamba hiki kenye ulituma si poa, na kumwambia hiki kenye ulituma si poa.
Mm.
Vyote ni ujumbe mmoja, bora unatumia ile hekima, unavuta tu.
Mm.
Hiyo ni ingine kanuni ya tatu ambayo tunatumia ili kwamba watu sikilize.
Mm. Yalikuwa ni maneno ya hekima kutoka kwa President wa Lubaka lwa Mbembe Mbondo hapa kwetu Idaho. President, nyinyi pesa zetu za misiba zile, eh? Nyinyi mnachukua kule, eh? Kidogo tu kwamba si tumezungukia hizi. Eh?
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, ni kusema kwamba lazima watu wawe na ile mashaka kuona kwamba tumekongoa 5,000.
Mm. Okay. Mm.
Kweli ile 5,000 kweli ilifika yote kwa wahusika au kwa familia? Lazima watu wawe na hiyo mashaka.
Ndiyo.
Na zamani ilikuwa hivyo sana kabisa. Pesa za watu wengi, pesa zilikuwa zinapotea.
Mm.
Watu wanakongoa pesa zinafika 10,000, lakini zinazofanya kazi zinakuwa 7,000, zingine zinapotea.
Mm. Ndiyo.
Ilikuwa hivyo zamani, na hata pia tulishuhudia wale wakuu wa familia wanalalamika kuhusu pesa zao.
Mm.
Tuliwahi kushuhudia hivyo.
Ndiyo.
Na lakini sisi tulivyokuja kwenye huu utawala wetu wa kiongozi Bonane, si ndio mwenyekiti wa Babonda hapa Idaho, na akatupa nafasi ya sisi kukongoa hizo pesa za misiba mimi na Mboto.
Ndiyo. Mm.
Tulikujaga na system nyingine ambayo haijawahi kuwa hapa kwetu Idaho, ya uwazi zaidi sana.
Ndiyo.
Na hiyo system ilikuwa wewe unaweka hela yako leo na jioni unaweka, unaona jina lako pale kwamba uliweka 50 na total ishakuwa pesa hizi.
Nimeandika. Mm.
Zamani ilikuwa tu wanakongoa kwa kaye, wanaenda pale msibani, wanakuwa na kaye, haujui nani aliweka, haujui waliweka kiasi gani, haujui zishafikia kiasi gani cha pesa, kisha zinafanya kazi pale ambazo hazionekani.
Mm. Mm.
Kisha baada ya msiba, baada ya msiba imeshaisha mwezi mmoja sasa baadaye, kisha yule kiongozi sasa anakuja na ripoti na majina ya watu ambao waliweka.
Ndiyo. Walichanga.
Ishakuwa mwezi sana.
Okay.
Sasa sisi tukaona kwamba hiyo ni system ambayo yani haina uwazi na haina ile tuseme uaminifu.
Mm.
Tukaja na system nyingine ambayo ina uaminifu. Ndio maana unaona watu wengi wanaweka pesa sana za misiba. Zamani kwa pande ya vijana Walikuwa wafikisha hata 500, lakini hivi wanafika 6,000 kwa sababu wanaona hapa kuna nuru
Na hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kuonekana kwenu.
kwa utawala wetu.
Yes.
Si mimi ningesema kwamba ukiona nuru mbele yako, si utafuata ile nuru. Lakini ukiona giza kabisa, hauoni kwenye unaenda, si utaona hapa nitadondoka kwenye shimo hapa.
Utarudi.
Watu wanakuja kwetu na watu wanaweka michango na watu wanatufuata kwa sababu wanaona nuru ndo inaowafanya wao waje kwetu yani, na waweke hiyo michango, vitu kama hivyo.
Okay. Utaratibu wa kupeleka pesa kwenye familia uko vipi? Umeniambia kuhusu kuchanga. Kwenye kwenda kupeleka pesa kwa familia kuna utaratibu gani unatumika hapo?
Ndio.
Mnamkabidhi nani na wakati gani na kitu?